Asante Mheshimiwa Rais, na mimi nina swali dogo tu sana. Nilikuwa nataka kujua kwanza, hongera kwa kuwa mmoja kati ya waliotolewa na tume kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar. Lakini nilikuwa nataka kujua maoni yako juu ya mtazamo wa baadhi ya watu wengi katika kisiwa cha Zanzibar kuhusiana kuwa serikali ya awamu ya nane imekuwa ikiwekeza zaidi katika majengo badala ya kutoa maendeleo kwa mtu mmoja mmoja. Hii maoni yako ni mtazamo wako wapi? Asante.
Wanasema serikali ya awamu ya nane imewekeza zaidi kwenye majengo badala ya mtu mmoja mmoja. Nadhani statement hii si sahihi. Kwa nini? Sisi tumewekeza kwenye miundombinu na miundombinu ndio inayosababisha watu waweze kufanya biashara. Kwa mfano, ukiwa na barabara mpaka vijijini, maana yake mkulima ataweza kusafirisha bidhaa yake, atapata kipato. Wakati mwingine ilikuwa mali haitoki shambani kufika mjini kwa sababu ya tatizo la njia. Lakini tumewekeza katika miundombinu mingi, hiyo ni uwekezaji kiuchumi. Lakini nataka niulize kwa wale ambao pengine hawana taarifa, ni serikali hii imeongeza mishahara, sote ni mashahidi, tena kwa kiwango kikubwa sana. Tulivyoamua kuongeza mishahara, tulisema tusiongeze tu pasenti fulani kama tunavyofanya kila mara. Safari hii tuangalie vigezo vya kuongeza mshahara. Moja, iwe ni kiwango cha elimu; pili, iwe ni muda gani mtu amefanya kazi. Na hayo yalipelekea watu wengine mishahara yao kuwa zaidi ya mara mbili au tatu ya kile alichokuwa anapata mwanzo. Waulizeni wafanyakazi wa serikali, watakuwa mashahidi ya kiwango cha mishahara tulivyopandisha. Posho serikalini zimepanda, pensheni iwe pensheni jamii tumeipandisha kwa asilimia 150 kutoka 20,000 mpaka 50,000. Pensheni za wafanyakazi wa serikali tumepandisha kwa mara mbili, yani 100%. Waliokuwa wanapata kima cha chini cha pensheni tumedouble. Sasa mtu akisema kwamba hatukuangalia maendeleo ya watu, na najiuliza kidogo, maendeleo ya watu ni nini? Lakini kwa sekta binafsi, wale ambao hawako serikalini au hawapati pension, wenyewe nao miundombinu hii imewafanya wafanye biashara zao vizuri, uchumi kukua. Madereva wa teksi leo wote wanafanya biashara zao kwa sababu kuna watalii wengi. Sasa wanaolima, wanaofuga, kuna soko zuri katika mahoteli ya kitalii. Hii yote maana yake ni kwamba tunaangalia pia maslahi ya watu, sio maslahi ya, sio kujenga vitu peke yake. Kwa hiyo statement ya kwamba hatuwekezi kwa watu si sahihi.